Nashukuru sana kwa kweli. Cha kwanza kama kawaida, tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuamka salama na kwa kuweza kufika salama Morogoro. Kiukweli maandalizi yetu sisi baada ya kumaliza mechi yetu ya klabu bingwa, tulianza maandalizi yetu kwa ajili ya mechi ya Prison na maandalizi yameenda vizuri mpaka sasa hivi. Kiukweli tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu siku zote. Simba na Prison hakunaga mechi rahisi. Na ukiangalia Prison ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri na imekuwa na mabadiliko. Kwa hiyo na imani kabisa mechi itakuwa ngumu na nzuri. Sisi kama Simba tunaifahamu na tumejipanga pamoja na ugumu wa Prison na ubora wao wote, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho katika mji wa Morogoro.
Kocha, mnakuja kucheza na Prison Morogoro wakati ambao mmetoka kwenye mchezo ambao mlipata mafanikio makubwa sana na kuwezesha timu kuendelea na hatua ya robo fainali. Je, hali ya kikosi ikoje kulingana na gemu ambazo mmecheza kwa hivi karibuni? Kuna nyota ambao tutawakosa kwa siku ya kesho?
Hali ya kikosi iko vizuri kabisa na kiukweli baada ya kumaliza mechi yetu sisi tumemaliza mechi salama kabisa. Mchezaji ambaye tutaendelea kumkosa katika mechi ya kesho ni Kanuti ambaye bado anasumbuliwa na nyonga, lakini wachezaji wote waliopo wako salama na wako tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kocha, kwa muda mrefu hamjatumia uwanja wa Jamhuri Morogoro, mmeamua kufanya maamuzi ya kuwa uwanja wenu wa nyumbani. Vipi uwanja huo unaweza ukawa sababu ya nyinyi kuongeza magoli mengi zaidi ama mna lolote kuhusiana na uwanja huo wa Jamhuri?
Kwanza Morogoro nataka niseme kwamba ni uwanja wetu wa nyumbani. Sisi Simba toka zamani tumekuwa tukiutumia sana uwanja wa Morogoro. Kwa hiyo hatukubahatisha wala hatukunani kuja kuchagua uwanja wa Morogoro. Na umekuwa ni uwanja kwetu sisi mzuri kwa matokeo. Kwa hiyo tumekuja Morogoro ni nyumbani. Kwa hiyo ni waombe wana Simba walioko Morogoro waje watupe support, na sisi kama Simba tunaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu wana Simba wanahitaji sisi tukifanya.
Pengine kocha, Simba inakutana na Prisons imekuwa na faida kwa maana ya kunufaika na ubora inapokutana na Prisons, lakini sasa hivi tunaona kwamba Prisons imeimarika, pengine kiufundi mnakuja na tahadhari gani katika mchezo wa kesho?
Nimeongea awali kabisa kwamba wamebadilika na wamekuwa na matokeo mazuri. Tunalifahamu kama Simba pamoja na ugumu wao na mabadiliko yao waliokuwa nayo, tuhakikishe lazima kesho tunapata matokeo mazuri.
Kocha, umezungumzia juu ya Simba kihistoria walikuwa wanautumia uwanja wa Jamhuri, lakini katika hali halisia tukizungumzia nyakati za sasa hivi ni kitambo hamjatumia uwanja wa Jamhuri. Timu imechelewa kuja Morogoro walau kuzoea mazingira ya pitch, haitowapa tabu kwenye mechi ya kesho?
Kiukweli haiwezi kutupa tabu. Morogoro ni kwetu, uwanja ni ule ule, nafikiri haujabadilika. Kwa hiyo mazingira yote hakuna mtu ambaye hayafahamu. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi ratiba zetu tumezipanga vizuri na hatutapata athari yoyote katika game yetu sisi ya kesho.
Tulishuhudia kiwango kizuri cha Mzamiru mechi iliyopita dhidi ya Jwaneng. Kwa mujibu wa taarifa yenu nyinyi makocha, pengine kesho anaweza akaanza kwenye best 11.
Nafikiri tuna wachezaji karibuni 27 na wote ni bora ambao tulikuwa katika kikosi chetu sisi. Kwa hiyo swala la kuanza kutokuanza ni swala la benchi la ufundi. Wote wako vizuri na yoyote anaweza kaanza katika mchezo wa kesho.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.